Asante mtazamaji kwa kutake time na kuendelea kufuatilia stori zetu zote zinazo drop katika channel hii. Najua umeendelea kuwa mwanafamilia na unafuatilia habari zetu zote ambazo tunaziposti katika channel hii. Naamini wewe umeshakuwa mwanafamilia, ni zaidi ya mwanafamilia sasa. Basi nimekusogezea story nyingine tena. Nadhani umesikia sikia habari za Nabii Tito. Sasa hizi ameripotiwa kuwa katika kituo. Nabii Tito abishana na kamanda wa polisi Dodoma mbele ya waandishi wa habari, adai kile anachokifanya kipo katika Biblia. Lakini baadaye, baada ya mahojiano ya jeshi la polisi, baada ya kumkamata na kumhoji Onesimo Machija mwenye umri wa miaka 44, Nabii Tito, kutokana na mahubiri yake, jeshi la polisi limebaini ana matatizo ya akili, hivyo amepelekwa hospitali ya rufaa ya Mirembe kwa vipimo zaidi. Una maoni gani juu ya nabii anayejiita Nabii Tito? Basi toa maoni yako hapo chini tafadhali, comments, like na ushare Facebook, Twitter na kwingineko. Gonga subscribe ili uweze kupata na kuwa wa kwanza kuzipata update zote tu pindi tu zinapotukia. Langu jina naitwa Daniel Otmari aka ni Daddy Brave. Ready to be, use the time and the efforts effectively.